Na siku ya pili ya semina yetu na wajumbe wa Mungu ambao amewaita kwa ajili yetu wapo tayari kusema na maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba ukae tayari. Nataka kumleta sasa mtumishi wa Mungu Pastor Emmanuel Kokonyo kutoka Nairobi aje atuhudumie. Anapokuja mpokee kwa makofi ukiwa umesimama. Karibu sana.
Amen. Bwana asifiwe. Naomba tukae kwenye viti vyetu kwa mara nyingine tena. Napenda kumshukuru Baba Askofu kwa kuweza kupatia nafasi hii pamoja na mama kuweza kuwa hapa kanisani. Alafu vile vile napenda kuwashukuru watumishi wengine wa Mungu ambao wako hapa, ambao wana mchango mkubwa katika semina hii, na viongozi wa kanisa hili na kanisa zima kwa jumla. Bwana asifiwe. Amen. Naamini kwamba Mungu amekulinda, amekuhifadhi, amekuleta tena kwa sababu kuna kusudi. Amen. Basi nataka tuingie katika neno la Mungu moja kwa moja. Nitaomba utu apeleke katika Samueli wa kwanza sura ya 22 mstari wa kwanza na wa pili. Hilo ndio itakuwa andiko letu la mwongozo pia leo hii. Samueli wa kwanza sura ile ya 22 mstari wa kwanza na wa pili. Amen. Jamani, tunaweza tukasoma pamoja? Amen. Hebu tusome pamoja. Basi Daudi akaondoka huko akakimbilia pango la Adulamu, na ndugu zake na watu wote wa mbari ya baba yake waliposikia habari hiyo wakamwendea huko. Mstari wa pili ambao ni muhimu sana, naomba tusome kwa sauti. Na kila mtu aliyekuwa katikati, na kila mtu aliyekuwa na deni, na watu wote wenye uchungu mioyoni mwao wakakusanyika kwake, naye akawa nao walikuwa pamoja naye walipata kama watu 400. Bwana sema nasi leo hii pia katika semina hii. Bwana, fungua ufahamu wetu, fungua mioyo yetu, ili neno lako likapate nafasi na wewe mwenyewe ukajitukuze. Bwana, kutokana na semina hii watu wako wakaingia katika viwango vingine na wakaione nguvu yako. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, naomba kila mmoja aseme amen. Amen, amen, amen. Katika semina hii kama jinsi nilivyosema jana, takuwa ninafundisha zaidi, takuwa nafundisha wazungu wanasema ufahamu ni nguvu. Ufahamu ni nguvu. Unapopata ufahamu fulani, una uwezo wa wewe mwenyewe kujifungua tokana na kitu ambacho huenda kimekukandamiza ama kimekutesa ama kitu ambacho kimekunyima raha fulani maishani. Unapopata ufahamu, unapata uwezo fulani, unapata maarifa fulani ya kuweza kujiweka huru mwenyewe katika maeneo fulani. Pana watu wengi sana ambao utakuta wamekwenda katika milima ya maombi. Kule Kenya zaidi tuko na miji ya maombi, mahali ambapo unakwenda unapewa chumba chako, unakaa kule kwa siku ambazo unatakiwa kukaa ukifunga na kuomba. Lakini yote hii ni kutafuta uso wa Mungu. Pana watu wengi sana wanakwenda mbele za Mungu, wanamuomba Mungu aweze kuwasaidia, wakati mwingine Mungu aweze kuwafungulia njia. Ama sisi wa huduma wachungaji, wakati mwingine tunaomba Mungu, naomba utume fedha katika huduma yangu, naomba Mungu utume msaada wa aina hii katika jamii yangu. Lakini wakati mwingine tunakosa kufahamu, huenda Mungu hata kukabidhi fedha hivi, huenda Mungu hata kukabidhi biashara namna hii, lakini Mungu anaweza kupatia wazo, ama Mungu anaweza kutumia mtu.
Anaweza kutumia mtu ambaye amekuja na msaada, msaada ambao utakusaidia wewe kufikia hatima yako. Na ndiyo maana katika semina hii nitakuwa nafundisha mafundisho haya. Pana watu bado wanaendelea kuomba, na jambo la ajabu ndilo hili: Mungu alituma msaada, hawakufahamu msaada umekuja kupitia mtu. Kuna mtu huenda ulimdharau, ama mtu ambaye hukumpata au kwa makini sana wakati alipokuja maishani mwako, na leo hii bado unaendelea kuomba, bado unaendelea kusubiri msaada. Kumbe Mungu aliutuma msaada kwa njia ya mtu ambaye hukuweza kufahamu. Ndiyo maana tunafundishana mafundisho kama haya, na huu msaada unatokana na Mungu mwenyewe. Mtu asipofahamu namna ambavyo Mungu anavyofanya kazi, mara nyingi tutafikiria Mungu anafanya kazi kwa njia moja peke yake, kwamba wakati ambapo labda nimesetwa na pepo, Mungu anaponitoa pepo, basi kutoka pale mambo mengine yanaweza kunyoka. Mungu anapokuweka huru ni kwamba sasa anataka ama anakuingiza katika eneo ambalo utaanza kuwajibika. Huenda katika kutambua msaada wako unakuja vipi, ama utaweza kutambua unapaswa kuwajibika vipi ili makusudi ya Mungu yaweze kutimia katika maisha yako. Jana tuliangalia kisa cha huyu Daudi. Yeye anamkimbia Sauli hata baada ya yeye Daudi kuwa amemwagiwa mafuta kwamba ndiye atakuwa mfalme wa Israeli baada ya Sauli. Na Daudi anapokimbia, tunaona kwamba mahali ambapo tumesoma anakimbia ama anakimbilia katika jangwa, na katika hilo jangwa kuna pango la Adulamu. Alipoingia pale ndani, ndugu zake na watu wa mbali yake, soma katika version zingine za Kiingereza inasema pia baba yake na mama yake waliweza kumfuata katika pango lile. Lakini katika mstari wa pili inasema hivi kwamba palikuwepo na watu wapata 400. Hao watu 400 kati yao walikuwepo ama miongoni mwao walikuwa watu wenye dhiki. Miongoni mwa watu 400 walikuwa pia watu wenye uchungu mioyoni mwao. Alafu pia walikuwepo watu ambao walikuwa na madeni. Yeye Daudi mwenyewe anahitaji msaada, anakimbia, lakini pana watu pia wanamfuata. Hawa watu pia ni watu wanaohitaji msaada. Msaada uchungu waache, msaada madeni waache, wanatafuta msaada ya namna ambavyo dhiki itawaacha, wanamfuata Daudi. Jana nilisema hivi, na ni vyema kuweza kufahamu kwamba Daudi yeye alipakwa mafuta na Mungu kuwa kiongozi wa taifa ama wa watu, na hao watu nao wana mwito wa kumfuata Daudi, lakini wana shida. Na tunaona baada ya wao kukaa kwa muda mrefu na Daudi, dhiki yao ilikwisha, madeni yao yalikwisha, na pia uchungu wao ulikwisha. Wakati mwingine sio vitu ambavyo mtu atakupatia, lakini neema ambayo mtu amebeba kwa ajili ya maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Nasema tena, jina la Bwana libarikiwe. Pana wengi wanaokuja labda hapa kanisani na wana matatizo, wana changamoto, na wengi wanapokuja kanisani, hata wanapoondoka baada ya kuona kama hawasaidiki, wanasema nilijiunga na hilo kanisa, lakini hilo kanisa halijanisaidia. Kuna zaidi ya msaada unaotafuta, na inawezekana huo msaada ukawa ni msaada ambao unakuja kukuimarisha wewe, na patakuwepo na badiliko ambalo litakuingiza katika hatima yako. Lakini itategemea kama una ufunuo wa nini hiki ambacho alichokibeba yule unayemfuata. Kwa mfano, umekuja hapa kanisani na kuna mchungaji, kama hautadhamini kile ambacho Mungu ameweka ndani ya maisha yake kwa ajili ya kanisa, basi kuna uwezekano ukakaa hapa kwa muda mrefu na ukaondoka ukiwa unalalamika, nimekaa hapo sijasaidika. Nasikia watu wanatoa shuhuda, Utahitaji mambo ya macho yako ya ndani yaweze kufunguka ili wewe uweze kusaidika. Jamani, tuko pamoja? Mungu wakati mwingine anatuma msaada kwa njia ya watu. Anatuma mtu maishani mwako, anapotuma maishani mwako, yule mtu Mungu anafungua macho kuona unaelekea wapi, una uwezo gani. Yule mtu akakufungulia njia bila kupatia pesa, bila kupatia chakula, labda bila kupatia mavazi, akakufungulia njia ambayo itakusaidia wewe kutoka katika shida ulizo nazo kwa miaka mingi sana mpaka utakapoingia katika hatima yako. Ndio maana nafundisha mafundisho haya kwamba kuhusiana na wasaidizi wa hatima. Wasaidizi wa hatima kwa Kiingereza wanaitwa destiny helpers. Hawa ni watu ambao Mungu anawaleta maishani mwako kwa kuwa una hatima. Na naomba kila mmoja usikie hapa, hakuna mtu asiye na hatima. Kila mtu ana hatima yake ambayo Mungu amemwekea. Hawa watu walikuja wakiwa na shida, na baadaye tunawaona katika Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ile ya 12 kuanzia mstari wa 8, tunaona kile kitu ambacho alikuja kufanyika. Lakini pia katika Samueli wa pili sura ya 23, wakati ambapo Daudi anaongea mambo yake ya mwisho, maneno yake ya mwisho kabla aweze labda kufa ama kutoka katika uongozi, analeta kumbukumbu za aina ya watu ambao walitembea na yeye, watu ambao waliingia maishani mwake, watu ambao hatimaye walimsaidia. Miongoni mwa watu wanatajwa watu waliomfuata katika pango la Adulamu. Ukianzia tena katika mstari ule wa 8 kuteremka chini wa Samueli wa pili sura ile ya 23 kuteremka chini kuanzia mstari ule wa 8, utaona Daudi anaongea, na kuna sehemu ambayo anawataja sasa hawa watu watatu miongoni mwa wale watu waliomfuata katika pango la Adulamu, na namna ambavyo walifanya ama walihusika katika vita, katika kupigania ama kumpigania Daudi. Anawataja pale. Hawa watu walikuja na shida, lakini baadaye wanageuka kuwa msaada katika hatima ya Daudi. Kwa hivyo nataka uweze kufahamu kwamba Mungu wakati mwingine anawatumia watu ili kukusaidia wewe kuingia katika hatima. Pana mtu anaweza kutazama hivi akaona kile ambacho umekibeba kuwa cha thamani, na hatimaye akaanza kuzungumzia, akakwambia kile anachoona ndani yako itabidi ujiepushe na hiki, ujiepushe na hili, ujiepushe na lile. Na wakati mwingine atakuonya akwambie jiepushe na watu aina hii, jiepushe na mwenendo wa namna hii. Miaka mingi iliyopita nikienda kuanza kanisa la Athi River, huo ulikuwa ni mwaka wa 2001 mwezi wa tatu, palitokea watu walianza kuja kwenye lile kanisa letu, na vijana wakaanza kujiunga na lile kanisa letu. Baadhi yao walikuja wameokoka, wengine walikuja wakaokokea pale. Alikuwepo kijana mmoja ambaye alikuwa anacheza keyboard na alikuwa bado hajaoa. Katika siku ama Jumapili ya vijana, huyu kijana alicheza keyboard na bado yeye ndiye alihubiri katika ibada ya vijana ambayo kanisa zima lilikuwepo, hata mimi nilikuwa hapo. Alipomaliza kuhubiri, kulikuwa na mchungaji Mkongo ambaye tulikuwa naye pale. Alikuwa anasoma kwenye chuo na jamii yake nzima walikuwa wanashiriki pale, ama jamaa yake nzima walikuwa wanashiriki pale kanisani. Miaka baadaye alirudi kwa Goma. Huyu kijana alipokuwa anahubiri, kijana ambaye ana talent, yuko na talent inaitwa nini kwa Kiswahili, ya kucheza, kipawa cha kucheza vyombo. Mchungaji alikuwa anamtazama, na alipotazama akaona huyu kijana ana hatima, lakini shetani alikuwa anamuinda. Baada ya kuhubiri vizuri, hata mimi niliposimama nikamshukuru, Nikamwambia fulani, umetubariki, sikudhani wewe ni mhubiri mzuri namna hii. Baada ya ibada, mchungaji yule mkongwe alimfuata akamwambia, ukihubiri niliona kitu kikubwa sana ambacho Mungu ameweka ndani yako. Hiki kitu umefanya leo na kucheza tu keyboard ni sehemu tu ndogo hivi. Sasa jihadhari, usitembee na ukakamatwa na mitego ambayo inashika vijana. Wakati mchungaji alimzungumzia hivi, hiyo jioni, huyu mvulana huyu kijana pale kanisani ana rafiki wa kike. Ule rafiki wa kike alienda kumtembelea kwenye nyumba yake, wakapika wakala, mengine ni historia. Baadaye walikuja kwenye ofisi yangu akasema, pasta fulani ana mimba yangu. Ilibidi tuwatenge, ilibidi tuwatenge. Lakini kabla hatujawatenga, nakumbuka nikishiriki na mchungaji kwamba niko na hii kesi hapa ambayo itabidi tuweze kumtenga huyu kijana. Akasema, mchungaji, siku ile huyu kijana alikuwa anahubiri, niliona kitu kikubwa sana ambacho Mungu ameweka ndani ya maisha yake. Nikamwambia sasa jichunge na mtego ambao huwanasa vijana. Kumbe jioni hiyo hiyo ule mtego uliweza kunasa. Pana watu wanaona hatima yako na Mungu anawaleta maishani mwako. Huenda hawatakupatia shilingi, hawatakupatia shilingi moja, huenda hawatakupatia vazi, huenda watakupatia chakula kulingana na mahitaji yako la sasa, lakini wanataka ujihadhari, kwa sababu mahitaji yako yote yatashughulikiwa na hiyo hatima. Hao watu wanaitwa wasaidizi wa hatima. Jamani, tuelewe mpaka hapo? Nauliza jamani, tuelewe mpaka hapo? Kwa sababu kitu kimoja kinachotupotosha sisi wa Afrika, waliookoka na wale hawajaokoka, tunatarajia sana atanipatia nini, huyu mama ananipatia nini? Mazungumzo peke yake, maono peke yake yananisaidia nini? Pana watu wamepewa fedha wakakosa maonyo, hizo fedha zikawa chanzo cha maangamizi ya maisha yao. Pana watu wamepewa vitu, lakini huwa ndani ya vitu adui akawa ameweka mtego. Pana vijana, pana wachungaji ambao Mungu amethamini kwao huduma kubwa, lakini walikosa wosia wa kiroho. Huo wosia waliupuuzia. Huduma zile hazikuwa magari yaliyoweza kuwafikisha katika hatima zao. Walipata ajali katika huduma, na hatimaye leo hii hawako katika huduma, si wachungaji tena, si wahubiri tena, kwa sababu huenda walidharau. Mtu alikuja maishani mwao ambaye Mungu alimtuma kama msaada wa hatima yao, wakamdharau. Na hii haipingi kwamba Mungu hawezi kutuma, Mungu hawezi kutuma ama kutuma msaada wa hatima yako kwa njia za fedha, njia za vitu vinavyoshikika kwa mikono ya hapana. Mungu pia ana watu wa namna hiyo ambao anawaleta maishani. Lakini katika miaka ambayo nimekuwa mchungaji, miaka 26 sasa, nimeona watu ambao wamesaidiwa kwa vitu mkononi na bado wakashindwa maishani. Nimeona watu ambao hakuwa na kitu, akapatiwa ushauri, akashika ule ushauri, kwa nguvu ya ule ushauri akatoka katika shida zake, akatoka katika shida zake. Mwaka 2000 nimemaliza chuo cha Biblia 99, alafu mwezi wa 4 tumeoana na Lucy mke wangu, na hatimaye mwezi wa 10 tukaamua kwamba tunataka kufanya huduma na dhehebu la Deliverance Church. Aliyenipokea anaitwa Baba Askofu Masinde. Ofisini mwake alikuwa anaongea mambo kama haya, ananiambia, Emmanuel, namna unavyotumia fedha za kanisa itakadiria ukuaji wa kanisa kiidadi. Ninaangalia anasema nini huyu? Ati pesa na idadi ya watu wapi? Sikuweza kufahamu kitu kile alikuwa anaongea, lakini leo inakumbuka na nimeshawahi kumwambia, na leo nimechukua wakati Baba Askofu nikiwa ninarejelea notes zangu zile nitakazofundisha hapa.
Mungu akaweka kwa uzito sana ndani ya moyo wangu. Nimemwandikia ujumbe mrefu sana, yuko Marekani. Mimi nilipatiwa mashauri na mtu ambaye aliona kule naelekea. Nilipokwenda ofisini mwake alinitazama akaniambia, wewe ulipokuwa unakalimani kwenye mikutano yetu, nilikuita ofisini nikakuuliza baada ya chuo unaenda wapi? Akasema hivi, niliona hatima yako, lakini kajua mazingira unaenda kuingia ndani, hayo mazingira hayataweza kuchangia kwa wewe kuingia katika hatima hiyo. Hapo ndipo alianza kunishauri, akaniambia wapatie watu wa Mungu mahali pazuri pa ibada, watakupatia vitu ambavyo wewe unahitaji maishani. Na mashauri mengi ambayo yameweza kunisaidia, huenda miongoni mwa wana naweza nikahesabu nyakati ambazo Baba Askofu Masinde amechukua hela akaweka kwa mkono wangu hivi. Alimpatia pesa ya kununua uwanja, ilikuwa anatuongezea kwa zile fedha tulikuwa nazo kununua uwanja ambao ilikuwa tunaongezea kwenye kakiwanja kingine kadogo, sio pale mahali tulipo, na hiyo ilikuwa kama ni mbegu. Baadaye amekuja ametupatia shilingi 5,000 wakati mdogo wa Lucy amefariki, akatubariki na hizo fedha. Wakati wazazi wangu wote wawili wamefariki, aliweka fedha kwenye mikono yetu. Wakati juzi mdogo wa huyu mwingine amefariki, ametuma fedha kwenye simu yangu, akasema wewe msaada kwenu. Mimi mwenyewe nilikwenda ofisini nikamwambia, baba, naomba ukija kanisani usitupe pesa. Wewe kuwa mwaminifu kwa kile kitu Mungu amekwambia utuambie, tutembee katika ufunuo wa hicho kitu. Fedha zitakwisha, lakini ufunuo na mawaidha ama mashauri tukiyazingatia yatatuchunga mpaka tuingie kwenye hatima yetu, yanatuingiza huko. Lakini wengi tunataka nikija na uchungu nichome sindano ya kumaliza uchungu. Wengi tunataka nikija na njaa lazima unipatie chakula. Wengi tunataka ikiwa nimefungiwa kodi, nimefungiwa nyumba kwa sababu ya kodi, nimeshindwa kulipa kodi, unilipie kodi. Wengi tunataka kama nimefukuzwa shule, ni vema unilipie shule. Hayo mambo yote ni mazuri. Pana watu wabeba hatima ama wasaidizi wa hatima ambao Mungu amewaitia hiyo line, wanafanya hivyo. Naomba kila mmoja unisikilize. Katika miaka 26 ambayo nimekuwa mchungaji, nimewaona watu kwa macho haya walio na shida ya fedha wakapewa fedha, hazikuwasaidia. Nimewaona watu walio na shida walipewa mashauri, mashauri yale yaliwatoa kwenye dhiki, yaliwatoa kwenye dhiki, yaliwatoa kwenye dhiki. Naongea na watu wanaoelewa kitu kile ninachofundisha. Ndio maana tunaongea kuhusu wasaidizi wa hatima. Mungu amekuitia hatima, Mungu hajakuitia masuluhisho ya shida. Nirudie tena, Mungu amekuitia hatima, sio kupata suluhisho ya shida. Mungu ameniitia hatima, Mungu amekuitia hatima, sio kutafuta suluhisho. Mungu anakuitia kupata majibu, majibu ya maisha yako. Bwana asifiwe sana. Nasema tena, Bwana asifiwe. Napoendelea kufundisha, nitaweka maisha yangu ndani ya mafundisho haya. Kwa hivyo hao watu wao walikuwa na mwito wa kumfuata Daudi, na katika kumfuata Daudi, mazungumzo, mashauri na kile Daudi alikuwa amebeba ndani yake, samahani, kiliweza kuwasaidia hao watu kufanyika kile Mungu alitaka kifanyike. Jana nilianza kwa kutamka ama kusema ni watu wa aina gani ambao hawawezi kusaidia hatima ya mtu. Leo nitaanza kwa kutaja watu ambao wanasaidia hatima ya mtu. Moja ni wabeba maono. Mtu aliye na maono. Mtu aliye na maono. Nitataja tu kwa haraka, sitakaa hapo sana. Mbeba maono. Maandiko yanasema pasipo maono taifa huangamia ama hupotea. Watu hupotea pasipo maono. So ukiambatana na mtu aliye na maono ni rahisi kutoka katika changamoto, kutoka mahali ulipokwama.
Ni rahisi kutoka mahali ulipokwama, kwa sababu mtu aliye na maono ni mtu anaona hatima kabla ya kuanza safari. Anaweza akakueleza nini kinachokuja mbele yako iwapo utaongeza kasi ama iwapo utaepuka jambo hili ama lingine. Mbeba maono. Mtu wa pili, kuna wale wanaitwa wasaidizi wa maono, ndio hao ambao tunawaita wasaidizi wa hatima. Anayaona maono ulio nayo, ama anaona kile ambacho umebeba, anakuja ndani ya maisha yako kuweza kusaidia kile ulichobeba mpaka uingie katika hatima yako, mpaka uingie katika hatima yako. Nitaeleza zaidi hapo chini wakati ambapo tutakuwa tunaangalia mistari kadhaa. Nataka tu kuwatamka hawa jinsi nilivyowatamka wale wengine ambao wale wajana ambao hawafai katika hatima za watu. Mtu mwingine ambaye anaweza akaja kusaidia katika hatima ni wale ambao wanaitwa nini, sustainers, wanaitwaje baba kwa Kiswahili? Kama waendelezi, watunzaji, I don't know, tumiaje. Unakuta kama kanisa, wadumishaji wa maono ama hiyo hatima, wadumishaji. Wadumishaji ni watu ambao wanahusika kwa njia moja ama nyingine maono uliyoyabeba yaweze kutimia. Kwa mfano, wewe uko na jamii yako ama jamaa yako, una mke, una watoto, kama wewe ni mwanaume ama wewe ni mama, umeolewa na uko na watoto na una
mume. Lakini pia katika
hali za maisha siku ya leo tuna kina mama ambao wako na watoto na mume hayupo. Nisikize kwa makini, mkijipata zaidi ya mtu mmoja, lazima ndani yenu kuna mtu amebeba maono ya hawa watu wawili. Iwapo watakubaliana na watembee pamoja, watafikia hatima fulani. Naomba unisikize napoeleza kitu hiki. Watafikia hatima fulani. Kwa mfano, kama ni jamii wanataka kujenga nyumba, lazima pawepo na hawa watu wote. Nani amebeba maono ya hiyo nyumba kujengwa? Utakuta wakati mwingine tumeitisha hela ya nyama, utasikia anasema hebu tusile nyama leo, ni siku ya kulipa mafundi. Hebu leo tusile kuku, leo tule tukisamfu na ugali, kwa sababu kuna material za kujenga zinakuja. Sijui katika jamii kuna mtu huwa anaongea namna hiyo. Huyo ndio amebeba maono, yuko tayari mjinyime ili maono haya yaweze kutimia. Lakini sisi wote, hata mbeba maono, tukiwa walaji wa nyama, hayo maono hayatatimia. Lazima kuna mmoja ambaye ako tayari kulipa gharama zote, achukiwe kwenye nyumba, asipendwe sana, lakini kuna vitu fulani ambavyo tulikuwa tunafurahia sana, huenda vikapunguzwa ili yale maono yaweze kuendelea. Lakini mle ndani pana watu ambao wanadumisha hayo maono. Watoto huenda watamwambia tu baba na mama, asante kwa ajili ya nyumba mnayojenga. Watoto huenda wakahusika tu, hata kama ni Jumamosi, baba usilete mafundi wa kunyunyiza maji, sisi tutanyunyiza maji kwa kuwa hatuendi shuleni. Wanachangia kwa njia moja ama nyingine. Ikiwa baba na mama wamekwenda kwenye huo mjengo unaojengwa, utakuta watoto wanabaki nyumbani wakiosha vyombo, wakipika chakula, ili baba na mama wanaporudi wakute kuna chakula, mama asiingie jikoni. Yaani wanachangia kwa njia moja ama njia moja ama nyingine, bila kuna uwezekano hata bila kutoa hizo fedha, lakini wanachangia kuhakikisha kwamba hayo maono yameafikiwa. Kuna watu wa namna ile, hana nguvu, huenda hana fedha, lakini uwepo wake anahusika kwa njia moja ama nyingine kuhakikisha kwamba haya maono ama hiki kinachojengwa kimeweza kukamilika. Jamani, tuko pamoja? Nauliza jamani, tuko pamoja? Kundi lingine la aina ya watu ambao wanasaidia sana katika kutimiza maono ama hatima ya mtu ni watu ambao wako tayari kukabiliana na changamoto ambazo ziko mbele. Watu ambao wako tayari kukabiliana na changamoto ambazo ziko mbele. Kuna changamoto katika jamii, katika taasisi zipo pia.
Katika kanisa kuna hizo changamoto. Lazima kanisa ama Wakristo washirika wapatikane wale wako tayari kukabiliana na changamoto. Na changamoto sio mara moja ama moja. Changamoto huibuka kila siku, huibuka kila siku, kila siku. Wewe hapa tunamaliza kanisa zuri sana, lakini hakuna barabara. Badala ya wewe kuhama hili kanisa na kusema nitaingia kwenye kanisa ambalo barabara haina mawe, unaanza kufikiria ni vipi tashughulikia ya mawe, barabara ya kuja kanisani kwetu iwe bora. Hautoroki, haukimbii, uko tayari kukabiliana na changamoto zinakuja, hauzikimbii, lakini unastahimili uwezo wa zile changamoto na kutafuta suluhisho ambalo linahitajika ili changamoto ziweze kushindwa. Jina la Bwana libarikiwe. Katika ndoa zetu pia kuna changamoto, kazini mahali tulipo kuna changamoto, lakini popote pale ulipo kuna hatima ambayo Mungu amekuwekea. Iwapo utaweza kuifikia hiyo hatima, basi Mungu anaweza akakuletea mtu ambaye itabidi uweze kumfahamu, yuko tayari kukabiliana pamoja nawe na zile changamoto zilizoko mbele. Kama unaelewa kile ninachofundisha, naomba useme amen. Daudi alikabiliana na adui ambao Sauli aliwaacha akiwa mfalme, akapambana na wao. Mwanawe Sulemani alipokuja kuchukua usukani wa utawala, Sulemani hakupigana na adui yote, baba yake alikuwa amekabiliana nao. Mwana aliingia tu katika hatima. Sijui jamani kama unanielewa. Kuna vitu tukiepuka sasa hivi kama wazazi, kuna mambo sasa hivi tusipoepuka kama tukiepuka ama tukishindwa kama wazazi, hivyo vitu bado vitapigana na watoto wetu. Narudia tena, naomba kila mmoja unitazame. Kuna vitu usipokabiliana navyo sasa hivi, hatima ya watoto wako itazuiliwa na hivyo vitu, itazuiliwa na hivyo vitu, itazuiliwa. Hivyo vitu vitakuwa kikwazo, vitakuwa ni kitu ambacho kitawazuia. So kuna vitu ambavyo itabidi upigane navyo katika majira yako, katika miaka yako, ili wanao wasije kuanzia hapo. Kwa mfano, naomba kila mmoja unaangalia, tunaongea kuhusu hatima hapa, tunaongea kuhusu hatima hapa, na hapo sitazungumza masuala ya pepo, nguvu za kuzimu, na hiyo kuna mahali pake, na huwa tunashambuliana sana na hivyo vitu hatuviachi. Baada ya sisi kukombolewa tokana na hiyo minyororo ya adui shetani, kuna vitu ambavyo lazima tuvifahamu. Tukivifahamu, ufanisi, baraka zinapata mahali pake katika maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa mfano, wakati mimi nilikuwa ninaoa, baba askofu na wachungaji mlio hapa, wakati mimi nilikuwa naona, hata pia nyinyi mna hizo picha, mna hizo picha. Miaka yetu tulipokuwa tunaoa, zawadi tulikuwa tunaletewa ni vikombe, unaletewa mwiko, wewe uliletewa nini? Unaletewa glasi, unaletewa nini? Watu wanaletewa zawadi gani? Sahani, wengine mwiko, sufuria, vitu. Unajua zawadi ambazo tunaletewa kwenye harusi, hizo zawadi watu wanaleta hapa ndizo bado Kenya tunaletewa, sababu sisi wote ni Waafrika na mawazo yetu yanawaza tu pamoja. Hizo ndio zawadi ambazo zililetwa nyakati zetu. Lakini nafika mahali namsikia mchungaji wangu Askofu Masinde anasema, sasa wewe ulipooa wazazi walikuletea Biblia, wakwambia mwanangu, tunza ndoa yako katika maadili ya nini? Ya Biblia. Na hatimaye wakakukabidhi birika, kabidhi mwiko na sufuria na boksi ambayo lilikuwa na glasi ndani. Kanisa ama chama cha kina mama kilikukabidhi, akakabidhi sufuria kubwa. Akina baba huenda walikukabidhi hiki ama kile. Nini wa baba siku nasikia siku wanakabidhi mtu panga na shoka na jembe na nini na troli na hapa ziwani lazima upatiwe nini, kasia ya kupiga nini, unaambiwa mwanaume umeingia kazini. Mwisho wa mapenzi sasa ni kazi. Mapenzi ni wakati mnachumbiana, hapa ingine kazi sasa. Mnaangalia chini. Wewe unafikiria tunachemsha mapenzi supu tukanywa? Watu wachana mapenzi yana sehemu yake, lakini kuna mahali kufika watu wanaenda kazi. Kuna hizo zawadi ambazo tumepatiwa.
Yule baba siku moja akifundisha, baba askofu akatamka kitu ambacho kilimkamata mawazo. Akasema hivi, sasa nyinyi katika kizazi chenu, Mungu anapowabariki, nunueni maploti, nunueni mashamba. Kwa sababu nyinyi mlikabidhiwa na wazazi mabirika, mlikabidhiwa na wazazi vikombe, mlikabidhiwa na wazazi nini, na mko hapa mjini. Sasa hivi unampeleka mke wako kwenye nyumba ya kukodi. Anasema nyinyi sasa mko kwenye nyumba za kukodi, mwaminini Mungu, nunua ploti pale, jenga nyumba. Alafu umejenga nyumba, mmeingia na mke wako, sema umetoka nyumba ya kupanga, anza kununua ploti zingine, usikome kununua, nunua zingine. Una watoto watano, nunua zingine, nunua nyingine Nyegezi, nunua nyingine uwanja wa ndege, nunua nyingine kule huku, maeneo yote yale nunua. Anasema siku ya harusi usimletee mwanao kikombe, kwa sababu imekuchukua miaka 10 kabla ujenge nyumba yako. Ulichukua mkopo kazini ununue plot, alafu ukachukua mkopo uweze kujenga nyumba. Imekuchukua miaka 10 ili wewe kuanza kuishi kwenye nyumba yako. Anasema hivi, wacha mwanao, wewe ulikwama hapa, ulianzia hapa chini. Wakati mwanao anapofika kuoa, wacha kumpatia vikombe. Anasema chukua hati ya umiliki wa shamba, mkabidhi mwanao kama nini? Kama zawadi, ili mwanao asitafute fedha za kununua kiwanja, mwanao atafute fedha za kujenga nyumba, ili maisha ya jamii yako yote yaweze kuwa maisha yanayopanda ngazi. Ikiwa mwanao ataanzia mahali ulianzia, basi kuna vita ambavyo ulipigana haukushinda, vita hivyo huenda vikamlemea mwanao. Daudi alipigana na adui wote wa Israeli. Wakati mwana alipokuja ilikuwa tu ni kutawala na kujenga hekalu na kutoa dhabihu, na akajisahau huko ndani, akaanza maisha ambayo hayakuweza kumpendeza Mungu. Kabiliana, watu wanaokabiliana na changamoto za maisha, hatari zilizoko mbele, vizuizi. Hao watu ikiwa utapatana nao, aina ya watu kama kina Daudi, aina ya wanawake kama Esther wanaosema jamani, tufunge siku 3, mimi nitaingia ndani ya kasri ya kifalme, iwapo nitakufa basi ni sawa. Lakini yuko tayari kukabiliana na changamoto iliyo mbele. Lazima tuwe na watu ambao wako tayari kukabiliana na hizo changamoto ili tuweze kuingia katika hatima. Kila hatima ya mtu ina vita ambavyo lazima watu wapigane. Kuna vizuizi ambavyo lazima upambane navyo. Ndio maana nakwambia, nikikupa hela peke yake haushughuliki na vizuizi, bado shida itarudi pale. Kuna watu wanaosaidia hatima zetu, wanakuja
wakiwa na uwezo wa kukusaidia kukabiliana na changamoto. Alafu pia kuna wengine ambao, kundi lingine la watu sasa wanapatikana kanisani, ni watu ambao wanatamani kuona mambo makubwa yakifanyika kanisani, maishani mwao, katika kazi zao, biashara zao, ama katika jamii zao. Watu wanaotamani, ili kundi lingine la watu, watu wanaotamani kuona mambo makubwa yakifanyika. Hawa ni wasaidizi wa hatima. Hao pia ni wasaidizi wa hatima. Alafu pia kuna watu wale ambao multiplication inaitwa nini kwa Kiswahili? Pana watu walio na uwezo wa kuzidisha. Kuna wazidishaji. Mungu anapowaleta maishani mwako, wanaona kitu
hiki ulichokianza kikiwa kikubwa kuliko mahali ulipoanzia. Macho yao hufunguka, wanaona uwezo mkubwa ndani ya hili duka dogo umeanza, hii biashara ndogo uliyoanza, wanaona duka kubwa. Hii nyumba moja umejenga, wanaona uwezo wa wewe kujenga nyumba nyingine. Hii hatua ya kwanza ya kiroho umeanza, wanaona neema fulani ya Mungu ndani ya maisha yako ambayo ni zaidi tu ya kuokoka, kwamba Mungu amekuokoa, lakini pia Mungu anakuita, ama Mungu anakuitia ama amekuitia mwito ambao ni zaidi tu ya wokovu. Pana watu ambao wanaona kitu kama kile, wanakiona ndani ya maisha yako, na wanapokiona wanaanza kukutahadharisha, Wanaona kitu chao kimekuwa kikubwa. Pana watu ambao wanaona kanisa hili likiwa na ibada 4 5. Aina ya hao watu hao ni wasaidizi wa hatima ya hili kanisa, wasaidizi wa hatima yako, wasaidizi. Mtu anakuja anakuambia, mimi ninaona wewe ukiwa si mtu tu wa hapa, ukiwa mtu ambaye unafanya biashara katika taifa hili na nje ya taifa hili. Wanaona vitu ambavyo watu wengine wa kawaida hawaoni. Wanaona uwezo ambao unapita kile ambacho unaona sasa hivi. Hao ni miongoni mwa watu kama wale wanaopatikana katika Mathayo 25. Mathayo 25. Wale watu waliopatiwa talanta, wa kwanza akapatiwa 5, wa pili akapatiwa 2, wa tatu akapatiwa 1. Kati ya hao watu ama hao watu watatu ni picha ya watu ambao wanapatikana kanisani, wanaopatikana katika jamii, wanaopatikana katika taasisi zetu. Watu watatu ni picha ya aina ya watu ambao baadhi yao wamekaa hapa. Kuna watu hapa wana talanta 5, pana watu hapa ni wenye talanta 2, pana watu hapa ambao siku zote haijalishi unaweka nini kwenye mikono yao, wanaamini wao ndio talanta 1. Akipatiwa 5 anaona uwezo wa kuzidisha 5 zinakuwa 10. Anaona uwezo wa kuzidisha 2 zinakuwa 4. Anaona uwezo wa kuzidisha hizo 5 ama 2 kuongezeka. Lakini pana mtu anapatikana hata katika kanisa, anapatikana katika idara mbalimbali kanisani. Huyo mtu anapatikana katika jamii fulani, katika ndoa fulani, ambaye macho yake hayaoni uwezekano, hayaoni uwezekano wa kuzidisha, hayaoni uwezekano wa kuifikia ile hatima, hayaoni uwezekano wa kuwa na furaha na raha mwisho wa safari. Ukitembea na watu wa namna ile, ama wewe ukiwa mtu wa namna hiyo ambaye hauoni chochote, utakuta haupati chochote, na hata kile uko nacho utapoteza, kwa sababu hautakidhamini, hautakidhamini kabisa. So au kuna huyu mwenye talanta 5 alikuwa na uwezo wa kuziongeza ama kuzidisha. Kuna huyu wa 2 alikuwa na uwezo wa kuzidisha hizo talanta, lakini kuna mmoja mawazo yake, hata kama uwezo ulikuwepo, mawazo yake yaliona jinsi ambavyo haiwezekani. So katika kanisa kama hili, hatima na maono ya kanisa hili linahitaji watu wenye talanta 5, wengine 2, watu walio na uwezo wa kuzidisha, watu walio na uwezo wa kuona uwezekano, watu walio na uwezo wa kuona kwamba hili linaweza kutendeka. Jina la Bwana libarikiwe. Nasema tena, jina la Bwana libarikiwe. Ili viwanja tanunua kwa sasa hatuna fedha, lakini uwezekano upo wa sisi kununua. Hapa tunaweza kujenga shule, kwa sasa haiwezekani, lakini uwezekano wa kuwa na shule upo. Ili kanisa letu linaweza kuwa na rosa ama kasa ama kosta yetu wenyewe ya kanisa, kwa sasa haiwezekani, lakini kuna huo uwezekano. Kwa sasa hatuna, lakini kuna uwezekano wa kanisa ili kuwa na mabasi. Jengo letu linaweza kuwa na ghorofa, ndio watu wakizidi, kuna uwezekano wa sisi kuwa na jengo la ghorofa. Watu walio na macho ya kuona uwezekano, ya kuona inawezekana. Inawezekana nikazaa watoto wakasoma mpaka elimu ya juu. Inawezekana nikazaa watoto watakaokuwa na shahada kuliko zile nilizokuwa nazo. Baba yangu hakusoma. Baada ya kuokoka kwenye mikutano ya Moses Kulola hapa miaka hiyo ya 70, baba hakusoma toka Kenya. Baba yake alikuwa miongoni mwa wale mababa walienda kwenye vita vya wazungu. So hakwenda shule, waliacha huku wachunge kondoo na ng'ombe. Baadaye baba akiwa kijana akaondoka kwao magharibi mwa Kenya, akaingilia kule Sirari na akaishia Musoma. Huko Musoma ndipo mahali walikutania na mama. So Mkenya na Mtanzania wakaoana. Baadaye baba amekuja kufanya kazi hapa na mamlaka ya Pamba. Mama akawa anafanya kazi kwa Wahindi hapa mjini. Wakati huo tunaishi huko Mabatini. Baba ameokoka. Baada ya kuokoka, Baba hajui kusoma. Na mchungaji wao alikuwa anaitwa Mathias Ng'andu, sijui kama bado yuko hai, mchungaji wa pale Bugando. Huyo ndiye aliniweka wakfu. Nina hiyo picha mpaka leo. Bwana asifiwe sana. Wengine wanazaa watoto wanawapeleka kwa kuweka wakfu kwa mizimu. Sisi tuliwekwa wakfu kanisani. Angalia vile tunakaa mpaka leo, tumenyoka na tunampenda Yesu. Wewe wakwako anaota usiku akiwa anarudi Rivers hivi. Mchungaji muombee mwanangu anaota ndoto za kurudi Rivers. Wewe angalia madhabahu gani ulimpeleka wewe. Angalia aina inayoletwa kanisani bwana, imechongwa. Haya. Awacha tuache hayo, huenda hayakusaidia. Wacha nizungumze yale yanayokusaidia. Baba akaambiwa nunua Biblia katika darasa la wanafunzi ama Wakristo wapya. Baba akaambiwa nunua Biblia. Baba akamwambia mchungaji wake, mchungaji Mathias Ng'andu, akamwambia mimi sijui kusoma. Mchungaji Mathias Ng'andu, baba ndiye anatuambia ushuhuda huo, akamwambia Mungu aliyekuokoa anajua unahitaji hili neno, atakufundisha namna ya kusoma. Tukiwa tunaishi hapa Isamilo, baba usiku amelala, ameomba, amejazwa Roho Mtakatifu, amelala, anasema akasikia mtu anamwamsha. Alikuwa ameweka Biblia yake karibu na kichwa hapa. Usiku akawasha taa. Alipofungua maandiko, alipofungua Biblia hivi, anaambiwa fungua Biblia. Baba akasoma andiko, naweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Baba, mama alikuwa amesoma kwenye chuo, mama alikuwa msomi, mama alikuwa msomi. Baba akamwamsha mama, akamuuliza haya maandiko yanasema nini? Mama akamsomea, akamsomea mpaka hao wengine. Mzee hakufunga macho asije akasahau, alisoma Biblia mpaka kukakucha. Na hivyo ndio safari yake ilianza. Amefariki akiwa mchungaji ambaye alihubiri kwenye makanisa kadhaa katika mikoa mbalimbali hapa Tanzania na Kenya. Amefungua makanisa 13 kabla hajafariki mwaka wa 2001 yule mzee. Lakini akasema hivi, mimi baba yangu hakunisomesha, lakini mimi nataka msome mpate shahada ambazo mimi sikuweza kuzipata. Mzee aliamini katika hiyo. Nilipomaliza shule, nikaenda chuo cha Biblia, nikamletea diploma. Akasema nasikiaga kuna degree, nataka degree ya kwanza ingie hapa. Nilirudi shuleni miaka 13 baadaye, baada ya kupambana katika huduma, kabla hajafa yule mzee alikuwa amepiga picha na degree ambayo nimeleta katika nyumba. Yawezekana wewe hukufika, lakini kuna uwezekano. Nasema yawezekana wewe hukupata, kuna uwezekano. Yawezekana wewe ulishindwa, kuna uwezekano wa kushinda. Yawezekana wewe hujapata chochote, pana uwezekano wa kupata. Inua mkono, sema asante Yesu. Lazima uwe na mawazo ya uwezekano. Ndio maana nakwambia tunaweza tukaokoka, tunaweza tukafundishwa neno la Mungu, tunaweza tukapambana na vitu vyote ambavyo tunahitaji kupambana navyo, lakini pia mawazo yetu na aina ya watu ambao Mungu anawaleta katika jumuiya ya kanisa kama hii, unapaswa kuwa na macho ya kiroho kugundua huyu ni nani na kwa nini Mungu amemleta kwenye kanisa ambalo mimi nashiriki. Hatukuletwa tu hapa kanisani kupata wachumba bwana. Unajua hii ndio tunakaa kama ndio ubingwa. Tangu nije hapa askofu, kwa kweli Mungu akubariki sana kwa kwanza hili kanisa nimepata mke hapa ndani. Sasa mtakufa njaa na mke. Unajua ni rahisi kukufa njaa na uko na mke. Huo si muujiza bwana, ni sehemu ya maisha na ni sehemu ya faida za kuokoka. Bwana siwe sana. Hata ungekuwa AIC bado ungepata mchumba huko. Kwa sababu mchumba ni mtu wa kiume kupatana na mke na mtu wa kike. Si hao ni wachumba. Kwa hivyo si muujiza. Kuna vitu zaidi kuliko kuoa ambavyo tunavihitaji, ambavyo vinatunyima raha tusipovipata. Hiyo ndoa yenyewe ina hatima. Tunahitaji wasaidizi wa hatima wanaoona kuna uwezekano wa mapacha kuzaliwa hapa, kuna uwezekano watoto hapa kuelimika, pana uwezekano hii jamii kubadilika, pana uwezekano hii jamii kuvunja kingo ya mipaka ya kishetani ambayo adui alikuwa ameinua wigo kwamba hawezi kuvuka. Watu wanaoona uwezekano, mgeukie mwenzako mwambie pana uwezekano. Hao watu wanaoona uwezekano ni watu ambao tunawahitaji katika kama wasaidizi wa hatima zetu.
Bwana asifiwe. Nasema jamani, Bwana asifiwe. Amen. Watu wanaoathiri, wanao influence, people who influence others positively in the church. Watu wenye ushawishi kwa watu wengine, watu walio na ushawishi mzuri, kwa sababu pana wengine wana ushawishi mbaya, lakini kuna wengine wana ushawishi mzuri. Watu walio na ushawishi mzuri kwa watu wengine, hao watu wanahitajika katika safari hii ya kusaidia mtu kufika katika hatima yake. Wana ushawishi. Unasikia kama unashindwa, lakini wanakuambia hapana, utaweza. Hata mimi nilikuwaga hapo nikaweza. Wanakuambia hii inawezekana. Bwana asifiwe sana. Unahitaji watu wa namna, sio wale watu wanakuja wanaangalia kulingana na historia, kabila lile unatoka na ule mkoa unatoka huwa hawafaulu. Achana na watu wa namna hiyo. Tembea na watu wanaoona uwezekano. Jamani, niangalieni, niangalieni, kuna mtu hapa anamsaidia. Tembea na watu wanaoona kuna uwezekano, sio watu wanaona wewe hauwezi. Jina la Bwana libarikiwe. Wanasema tembea na watu wanaokusherehekea. Wale wanaokusherehekea ujue baadaye watakuonya na watakusaidia, kwa sababu ungependa kuona hii sherehe ikiendelea. Tembea na watu wanaokudhamini, hapana watu ambao tu ushawishi wao ni vile haiwezekani. Watu hawajasoma kama wewe ni vigumu kuendelea. Kama hauna gari kwa hili kanisa huwezi kufahamika. Hamna vitu kama hivyo, hamna vitu kama hivyo katika mtaa huu wetu. Kama wewe hauna nyumba, wewe ni mpangaji tu, haiwezekani. Hey, nakumbuka kisa hiki kama miaka 3 baada ya mimi kuhamia Utawala. Tumekodi nyumba kwa zaidi ya miaka 10 Lucy, pale Utawala, mpaka baadaye Mungu amekuja ametupatia nyumba. Baba Askofu na mama mmefika hapo kwenye kanyumba ketu kadogo. Asante. Ilitugharimu karibu miaka 10 ama zaidi ya 10. Happiness pia umefika. Hey, manake kama hujafika pale kwetu basi hujafika Kenya. Bwana asifiwe sana. Unajua tukitumia Google Map kutoka Nairobi mara ya kwanza na mke wangu tukija Mwanza tunaendesha gari. Google Map ilikuwa inatuleta pale karibu na Mwanza Hotel. Unaona hiyo roundabout, alafu kuna samaki amesimama hivi, wakati mwingine anamwaga maji. Hiyo ndio Mwanza. Mwanza ni kwenye hiyo samaki. Satellite zinaonyesha hapo. Lakini sisi pia tulikuwa tumeweka nini? Tulikuwa tumeweka hoteli, ile hoteli. So nakuja naendesha gari, kuna kale kamama kizungu kale kanajua mambo yote, kanatuambia turn left, turn left. Lakini kwanza tulikuwa tumeandika Mwanza, lakini tukiwa hapo hiyo Mwanza inatuonyesha ni kwenye hii samaki, you have arrived, umefika. Tunaangalia tuko kwenye mzunguko wa barabara hapa, samaki yuko hapa anatema maji ama anatapika maji. Sasa hapa ndio Mwanza hii. Na hata baadaye tuliporudia tena kuweka bado inatuonyesha Mwanza ndio wapi? Ndio hapo. Sasa ukija Kenya, hujafika Kenya mpaka umefika kwetu Kenya, ndio hiyo. Bwana sisi si ndio wa Kenya, Kenya ndio hiyo. Bwana sio sana. So nilikuwa nataka kuongea nini kuhusiana na hiyo Kenya? Tumekodisha nyumba ya pili. Ile nyumba ambayo tulikodisha ni kaeneo kalikuwa na nyumba kama tuseme 10 hivi 15, na wenye wale wamejenga pale nyumba ndio wenye hizo nyumba. So sisi tulipanga kwenye nyumba ambayo mwenyewe alihama na familia yake wakahamia Marekani. Tukaitiwa nyumba hapa, John, hii nyumba ni ya familia na wenyewe wanakwenda. Tukaingia kwenye hiyo nyumba. Sasa tukiwa tunakaa pale, siku moja Jumapili nikaambiwa kuna mkutano wao watu wote wanaokaa hapa. Sio mkutano wa nyumba kumi kumi, hapana. Watu hao walio na nyumba za hapa. Na mimi wamiliki, baba ndio neno, wamiliki wa hizi nyumba wana mkutano wao. Wanataka kuchagua nani mwenyekiti, nani mweka hazina, nani anasimamia mambo ya ulinzi. Basi na mimi nimetoka kanisani nimewahi, kwa sababu na mimi naishi hilo eneo. Nikaja nikapaki gari pale ndani, nikarudi na suti yangu. Wamekaa kando ya barabara ndani hapo, lakini wamekalia mawe, na mimi nikaenda nikakalia mawe. Wakasema, wakatoa hoja, wakasema tunataka kumchagua mwenyekiti wa hili eneo. Wakasema ndio. Mama mmoja akaruka mara moja akasema tumchague ni pasta, kwa sababu pasta hawa ni watu wameitwa na Mungu kuongoza watu, wanaweza kutongoza vizuri. Akasimama mwanaume mmoja akasema, pasta, wewe nyumba yako ni gani? Nikasema mimi naishi hapa. Akasema ah, unaishi kwa nyumba fulani, wewe ndio ulikodisha nyumba yake?
Sisi hapa hatuongei kuhusiana na watu wale ambao ni wapangaji, tunaongea kuhusiana na wamiliki. Kwenye huu mkutano hatuzungumzi na wapangaji, tunazungumza na wamiliki. Saa hizo sina hata ploti, mwaka wangu wa tatu, hata kanisa lenyewe halijaimarika. Basi mimi nikatulia sasa, kwa kuwa mimi ni mpangaji, watu wameniweka kwenye pembe ambayo napaswa kukaa na unyamaze kimya. Kwa maneno mengine wamekunyamazisha, wanakuambia wewe mzee mchungaji, wewe ngoja, wewe sauti wapi? Kanisani. Lakini hapa kalie lile jiwe, uangalie wamiliki lugha wanayoongea. Nikakaa pale, ngoja nikwambie, miongoni mwa hao wamiliki nyumba tatu ni washirika wangu walikuwa wamekaa hapo. Nilipowatazama usoni nione kama wana raha, nikaona wameangalia chini hivi. Hii kisa nimekitoa kanisani, wakati ninakitoa wanashikaga vinywa vyao namna hii. Mkutano ukaisha, nikaambiwa mchungaji, omba. Nilipoomba nikaomba, Mungu naombea wamiliki wa nyumba. Katoka pale, ni mke wangu hakuja mkutano huo. Nikaenda nikamwambia tumetoka mkutano pale, lakini nasikia nimeaibishwa na washirika wangu fulani na fulani na fulani walikuwepo. Mwanaume mmoja amesema hawaongei hapa, wazungumzii masuala ya wapangaji hapa, wanataka wale wanachangia ni wamiliki. Hicho kitu kiliniingia hapa, hasa ungenitia moyo. Wananiambia mchungaji, kweli hauna nyumba? Mchungaji unakaa kama mtu aliye na nyumba. Basi tuongoze upate yako pia.
sisi
Lakini kana mshirika mmoja anaitwa Ngome, mtu wa pwani, alikuwa kiongozi kanisani. Akaniuliza, tumekuja kutembelea Athi River mchungaji, ile nyumba ulikuwa unakaa ni nyumba ya vyumba vitatu eh? Ndio. Nikamwambia ndio. Ile nyumba ilikuwa yako? Nikamwambia sio, haikuwa yangu. Akasema sasa umekuja kuhubiria watu ambao wanaishi kwao, wewe utaishi kwako. Hakuwa nabii, leo hii naishi kwangu. Sikiza mtu wa Mungu, sikiza mtu wa Mungu, sikiza mtu wa Mungu. Watu wanaosaidia hatima, miongoni mwao ni watu ambao wana ushawishi. Hata mali inakaa kama vitu havisongi, wanakwambia inawezekana, hiki kitasonga, hiki kitakamilika, hiki kinawezekana. Wakristo wa Mungu, Bwana asifiwe sana. Ni vizuri kuweza kufahamu pana watu wanaosaidia hatima, lakini pia ni vyema kutembea na watu ambao wana influence, watu ambao watakuinfluence, watu watakao kuadhiri kimawazo ipasavyo, watu walio na ushawishi unaosaidia, watu walio na ushawishi unaosaidia wewe kuweza kuwafikia malengo ambayo Mungu ameweka mbele yako. Jina la Bwana libarikiwe. Nasema kabisa, jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Wasaidizi wa hatima ni watu wa aina gani? Wasaidizi wa hatima ni watu wa aina gani? La kwanza ni watu ambao wametumwa na Mungu kuwa wasaidizi wa hatima. Ni watu ambao wametumwa na Mungu kuwa wasaidizi wa hatima. Hii hatima inaweza kuwa ni hatima ya kampuni uliyo nayo, hatima ya jamii yako, hatima ya kanisa unaloshiriki, hatima ya taasisi ambayo umeianzisha ama ambayo imekuajiri. Pana watu ambao Mungu mwenyewe amewatuma pale kuweza kuwa msaada, kusaidia huyo mtu, kusaidia hiyo taasisi, kulisaidia hilo kanisa kuyafikia malengo yake ama kufikia hatima yake. Jina la Bwana libarikiwe.
Hao watu pia Mungu huwezaga kuwatuma kwa mtu. Mungu anaweza kuwatuma kwa mtu, anakuja akiwa mtu, kumbe ametumwa na Mungu kufungua milango ambayo mwenyewe huwezi kufungua, kukuconnect wewe, kukujulisha, kukuunganisha, neno ndilo hilo, kukuunganisha
Na mahali ambapo iwapo wewe mwenyewe ungeenda isingewezekana.
Kuna watu wa namna ile ambao Mungu baada ya kuona hatima aliyo nayo kwa ajili yako, Mungu anamleta mtu wa namna ile ambaye yeye mwenyewe amemtuma kuwa msaada wa kukuingiza katika hatima yako. Naomba tufungue kitabu cha Zaburi 121 mstari wa kwanza na wa pili. Zaburi 121 mstari wa kwanza na wa pili. Zaburi 121 mstari wa kwanza na wa pili. Alafu tutakapopatiwa hilo andiko tutalisoma kwa furaha. Mstari wa kwanza na wa pili. Watu wa Mungu, mna uwezo wa kuona haya maandiko? Naomba tusome bila haraka. Tusome mstari wa kwanza. Nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Sasa nataka uweze kushika hapo kabla tuendelee. Haya ni matamshi ya Daudi, huku akifahamu vyema kwamba Yerusalemu ambao ulikuwa mji wa ibada, mji mkuu na pia mji wa biashara, katika nyakati hizo za Israeli ulikuwa uko katika kilima juu. Kwa hivyo kama walitaka msaada wowote wa kiungu, macho yao waliyainua kuelekea Yerusalemu, huku wakitembea na kwenda Yerusalemu katika ibada. Kuanzia hiyo sura ya 21 kuendelea ni zinaitwa zaburi za kupanda. Zaburi za kupanda. Ukisoma hizo zaburi sura ya 21, wewe 22, 23, 124, 125, ukiziangalia zote unaona ni zaburi ambazo zinamtia mtu moyo kwenda katika nyumba ya Mungu akaupate msaada wake. Kwa hivyo alipokuwa anaongea hivi, aliongea kwa picha hiyo, msaada wangu utatoka wapi? Nitainua macho yangu, nitainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu utatoka wapi? Huko msaada wangu utatoka wapi? Ilikuwa ni mahali pa ibada, ndipo mahali walikuwa wanakutana na Mungu. Anasema hivi, msaada wangu utatoka wapi? Isipokuwa nitazame mahali ambapo shina la msaada wangu lilipo, hapo ndipo msaada wangu ulipo. Mstari wa pili unasemaje? Mstari wa pili unasemaje? Msaada wangu huu katika, jamani, watu wa Mungu wamsome, hebu tusome pamoja. Msaada wangu huu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Ukipokea yeye aliyetumwa, umempokea aliyetuma. Ukipokea aliyetumwa, umempokea aliyetuma. Tunapotafuta msaada kwa Mungu, kila mmoja msikize kwa makini hapa. Mungu mwenyewe anaweza kukutokea. Wakati mwingine Mungu mwenyewe anaweza kwa njia zake kukuletea msaada huo, lakini wakati mwingine anawainua watu ambao tayari alikwisha kuwapokeza kile ambacho unachokihitaji kabla ya wakati wa mahitaji yako, na kwa kukutana na wao mioyo yao inakoromeka. Hapo ndipo Mungu anataka liwe baraka. So ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza kuteremka chini, ukisoma hapo hatutakaa pale, lakini Mungu anazungumza na Ibrahimu na hatimaye pale mwisho kabisa anasema nitakubariki wewe ili uweze kuwa baraka. Jamani, mmeshika hicho kitu? Mungu anamwambia Ibrahimu kwamba hizi baraka ataziweka katika maisha yako, lakini pia hizo baraka anampa uwezo wa yeye kufanyika. So kuna watu ambao Mungu tayari amewapatia hekima ambayo wewe hauna. Mungu tayari amewapatia fedha ambazo wewe hauna. Mungu tayari amewapatia maarifa na ufahamu wa neno la Mungu ambao wewe hauna. Wale watu mbalimbali Mungu amewaweka pale ili waweze kuwa msaada kwa ajili ya hatima yako. Kabla ya kuomba, kabla ya neno, wakati mwingine lazima tuimbe hapa, lakini kuna fundi wa mitambo pale. Wakati umeme umepotea hapa, watu wote wakageuka kumwangalia. Kwa nini unazima umeme? Kwa nini unazima vyombo? Na mhubiri yuko hapa kutoka mbali. Hawa ni wasaidizi wa hatima, my friend. Nasema hawa ni wasaidizi wa hatima. Hauwezi kuhubiri kwenye jengo la namna ibada Jumapili bila vyombo vya namna hii. Ujuzi Mungu aliowapatia sio kwa ajili yao, wala hawafai wao sana, isipokuwa unawafaa Maelfu ya watu wanaokuja kuabudu mahali hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Namna Mungu anavyotuma msaada, njia moja anamtuma mtu, anamtuma mtu. Wengi tumekaa na ni vizuri, tumemngojea Mungu aje. Kuna mhubiri mmoja anasema, nilimuomba Mungu aje mwenyewe na asitumane huko Kenya, alafu ni Mkamba. Akasema nikamwambia Mungu, Mungu ukuye, ukuye wewe mwenyewe usitumane. Kuna nyakati Mungu atakuja yeye mwenyewe ukiwa pale Bugando umelala, lakini atatuma mtumishi. Mimi nakwambia atatuma mtumishi. Usipopokea vizuri ule mtumishi, unakosa kile Mungu ametuma kwa ajili yako. Ndio maana katika mafundisho naomba kila mmoja nitazame, nitazame, nitazame katika mafundisho haya, mimi nakuombea Mungu akufungue macho yako, ayafungue macho yako yaweze kuwa na uwezo wa kuona ni nini hiki Mungu ameleta maishani mwangu, ni nani huyu Mungu ameleta maishani mwangu. Pana watu ambao akiwa bado kijana alikuwa anaendelea sana, alikuwa na maendeleo. Akiwa bado tu msichana alifungua biashara inafanikiwa sana, lakini akaja akaolewa na jamaa tu hivi hivi, jamaa likaanza kuvamia hiyo biashara, biashara ikadunda, ikaanguka. Huyu dada akarudi kung'ang'ana, ndio ni mke lakini wanang'ang'ana. Ama kuna mvulana pia, na hakuna pepo hapo, ni mtu tu, mtu asiyejali, hana mipango. Ameingia maishani mwako akakuvuta nyuma badala ya kukusogeza mbele. Ndio maana tunaomba Mungu, si tu mtu, fungua macho yangu nione ni nani huyu, nani huyu umemleta maishani mwangu. Ni watu wametumwa na Mungu. Nikiwa bado katika shule ya sekondari, aliyekuwa mchungaji wa mke wangu Lucy, yeye alikuwa anasoma chuo fulani pale Kenya cha Biblia cha watu wa AIC Kijabe. Alipomaliza diploma yake pale, alikuwa mtu wa Assemblies of God Kenya. Akamuoa mwalimu wangu wa Sunday School katika kanisa la Assemblies of God ambalo baba ndiye alikuwa mchungaji wetu. Alipohitimu na diploma akapata scholarship ya kwenda Marekani kusoma miaka 3, aende akafanye degree yake ya kwanza. Alipozunguka kwa wachungaji, wachungaji wengi hawakumfahamu kwa sababu alikuwa tu ametoka kanisa ila Assemblies of God na ameingia lile dhehebu akiendaga chuo. Wengi hawakumfahamu. Kwa hivyo alipowapelekea makaratasi, hapa inahitaji mchungaji fulani aidhinishe kwamba mimi naaminika, nikienda kusoma nitarudi, ama ni mtu anayeaminika, ana uwezo wa kusoma, ni mimi ni mchungaji kweli. Wengi walikataa wakasema wamjui. Akaondoka siku moja, akaja nyumbani akampata baba yangu. Baba anajua Kiswahili pekee yake, hajui Kiingereza, na yuko na hayo mafomu rundo. Akamwambia, akamweleza baba yangu kisa. Ilikuwa Jumamosi, hatukuwa tumeenda shuleni. Baba akaniita akaniambia, mchungaji John amekuja hapa, hizi ni fomu zake, anataka kufanya degree. Amenieleza mimi nataka kujaza hizi, lakini mwanangu, unajua mimi sielewi Kiingereza. Nikamwambia eh, baba. Akaniambia kaa hapo sasa. Na huyu mchungaji amekaa pale, nakumbuka alikuja na baiskeli, amekaa hapo kwenye nyumba ya baba. Baba ananiambia akamwambia ni makaratasi gani ambayo mimi nahitaji kujaza. Akachambua yote akanipatia. Baba akaniambia soma kwa Kiingereza unitafsirie kwa Kiswahili, nitakujibu kwa Kiswahili, andika kwa Kiingereza. Ndio anakuambia somesha watoto. Umesikia vile baba ananiambia? Mchungaji amekuja na fomu, wenzake wamekataa kumjazia, amemletea mchungaji ambaye hajasoma, hasomi, hajui kusoma Kiingereza, lakini ana mtoto amesomesha, si ndivyo jamani? Na hivyo ndivyo unakuta hata wengi wazazi tuko hapa, watoto wetu angalau wanasoma Kiingereza kwa sababu sasa hivi wanakipata, si ndivyo? Baba akaniambia, mwanangu, soma kwa Kiingereza, nitafsirie kwa Kiswahili, nitakujibu kwa Kiswahili, andika kwa Kiingereza.
Nikashika kalamu nikamwambia, nikamwandikia. Sasa inaanza ya kwanza, umemfahamu, for how long have you known this applicant? Namwangalia baba yangu, mwambia baba, hii inauliza hivi, umemfahamu huyu anayeomba kusoma huko kwa miaka mingapi? Baba anasema tulikutana mwaka wa 80 ngapi? Yes, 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 yes. Okay, miaka 5, andika miaka 5, naandika 5 years. Tukajaza tukamaliza. Yule bwana akapokea makaratasi yake, akapiga magoti, akamwambia baba, kwa sababu baba kwa umri wake alikuwa ni mzee kuliko yeye, akasema niombee mchungaji. Baba akamwombea. Alipopanda kwenye baiskeli anaondoka, akamwambia mchungaji Kokonyo, yani baba yangu, nitakukumbuka, nitakukumbuka. Alienda akasoma, akamaliza digrii ya kwanza, akamaliza digrii ya kwanza, anataka kuanza masters. Mimi naye nimeitika mwito, nimeenda Bible school. Akasikia Emmanuel alienda Bible school, akawasiliana na baba akamwambia, na sasa ilikuwa tu muhula wa kwanza ndani ya miaka 3. Akamwambia baba, kuanzia sasa usilipe karo ya Emmanuel, mimi nitakuwa nailipa kutoka Marekani. Alilipa karo yangu. Alipomaliza masters yake akarudi Kenya kuendelea kuchunga kanisa la AIC pale Gilgil. Mpaka leo bado yuko pale. Anaitwa Bishop John Kivuva. Bishop Dr. John Kivuva yuko pale Gilgil mpaka leo, bado ni mchungaji wa pale. Aliporudi amemaliza masters, akakuta mimi nimemaliza chuo, nimerudi, akaniambia Emmanuel, sasa nilikuwa nahubiri sana kwenye mikutano ya Injili. Ananiambia Emmanuel, una mpango ya kuoa? Nikamwambia nina mpango ya kuoa. Una mchumba? Nikamwambia nimependa msichana mmoja kanisani mwako, lakini sina fedha, kwa sababu huyu anatoka kwenye jamii ya Wakikuyu. Wakikuyu ndio Wachaga wa huko, eh? Watu hawaelewi lugha yoyote isipokuwa nini? Njuru. Akasema nitatumia hii mifano ili muweze kuelewa ili fundisho, kwa sababu baadhi yenu mmepitwa na wasaidizi wa hatima. Umekwama mahali unashindwa, Mungu amenisahau. Hajakusahau. Mimi nakuombea macho yako yafunguke. Nikamwambia nimepata mchumba lakini sina hela, na nimepata Mkikuyu, wa Kikuyu, na ndio hao wakina mchungaji Isaka wale. Wale watu hawaelewi lugha yoyote. Wewe sema Bwana asifiwe, lakini lazima njuru. Wataenda mbinguni wameshika hela hivi. Nikamwambia hivyo, akasema ni nani? Nikamwambia Lucy, yule msichana wa mzee wangu wa kanisa. Na yule mzee wangu wa kanisa walikuwa marafiki na huyo mchungaji. Akaenda akaongea naye. Sasa sikiza, Yesu ndiye alinilipia karo ya shule, yeye ndiye alinilipia mahari, sababu baba alikuwa hana hela. Na mimi nipo tu, nampenda Yesu kweli kweli, nafunga na kuomba. Kukitokea mikesha nipo ndani, pakitokea kilio na watu wanahubiri tunakwenda pale. Unaomba ushuhuda wa dakika 5, unatoa ushuhuda na kuombea wenye dhambi hapo. Bado tunafanya kazi ya Mungu. Akanilipia mahari, kunilipia mahari, mimi nikaoa. Kuoa, yeye huyo huyo ndiye ambaye alinilipia honeymoon siku 4. Mtu wa Mungu, nikaingia kwenye kahoteli na mke wangu, nikashindwa, kumbe mambo ya Mungu pia yanaendaga hivi. Baba yangu hawezi, hana hela, hawezi kugharamia hiyo, mtu mwingine ndiye anagharamia. Aliingiaje maishani mwangu? Kupitia baba. Akalipa. Alipolipa mwaka mmoja baadaye, mwaka mmoja ama ndani ya mwaka huo huo, nikamwambia mimi nakwenda Nairobi kufanya huduma na Askofu Masinde. Akasema namjua Masinde, hilo ni dhehebu zuri, nenda. Nikaenda. Wakati tulihamia na mke wangu Athi River, alikujaga siku moja akasema, Emmanuel, nataka kusaidia. Ulikuwa mwaka wa 2002, 2001. Akaja akasema nataka kusaidia uende ile Ulaya mimi nakwendaga. Hiyo miaka kutoka Kenya kwenda Ulaya ilikuwa ni kama kwenda mbinguni. Mtu ulikuwa unaagwa na mabasi, watu walikuwa wanakuja airport, watu wengi sana kukuaga, mtu huyu mmoja. Na kwa kuwa baba yangu alikuwa anang'ang'ana sana katika maisha ya kifedha na huduma, watu walisema tumesikia Emmanuel anaenda Ulaya. Ni uongo.
Haiwezekani, wanatoa wapi nauli? Watatoa wapi? Atatoa wapi tikiti ya kwenda Ulaya? Kutoka kwenye mji ambao nililelewa Gilgil, mali na pia mke wangu amelelewa, yalikuja mabasi kwenye uwanja wa ndege, wanasema hawa watu watatudanganya, twende tuone akiingia ndani ya uwanja huko. Na hawakuondoka pale, walikaa mpaka nikapotelea kwenye mangazi fulani huko. Na siku ambayo nilirudi tena, hawa walikuja na mabasi. Of course kanisa lenye nilikuwa nachunga pale Athi River walikuja wao kunipokea pia. Walikuja kungoja kuona kama kweli narudi kutoka Ulaya. Na mimi nikaamua sitavaa vile viatu nilikuwa nimevaa, sitavaa yale mavazi nilikuwa nimevaa, na ushamba ulikuwepo pia. Nimenunua miwani nimeidunga hapa, akatokea. Mtajuaje nilikuwa Ulaya bwana? Mwambie mwenzako badilika kidogo, watu wajue ulikuwa Nairobi. Mimi nakusaidia na kufundisha kuhusu masuala ya watu wanaosaidia hatima ya mtu. Alinifungulia huo mlango mwaka 2002 mwezi wa 7, nikaenda Ashland, Virginia kwenye conference. Huo mlango umebaki wazi mpaka leo. Huo mlango umebaki wazi mpaka leo. Nikiwa huko huko, milango ya kwenda Uingereza ikafunguka. Huo mlango wa Uingereza umebaki wazi mpaka leo. Passport ambayo nimeitumia kuja hapa ina visa ya Marekani, ina visa ya Uingereza. Nisikize kwa makini, Mungu asaidia watu, lakini wakati mwingine anawatumia malaika walio na sura, rangi na wanaishi na wewe katika nchi moja, ambao wamebeba hatima, ambao wanaiona hatima yako na wanaisaidia, wanakusaidia wewe kuingia katika hatima. Mgeukie jirani yako, mwambie jirani, acha kudharau watu. Angalia baba yangu, kwa sababu nitasema kitu hiki. Wakati mwingine watu wanaobeba hatima wanakuja kupitia shida, wanakuja kupitia shida. They present themselves through adversity. Wanakuja wakiwa na shida, kama watu 400 walikuwa na shida, lakini ukiangalia katika sura ya 23 Samueli wa pili, utaona watu Daudi anatoa sifa zao na kazi walizozifanya baada ya kuingia kwa mfalme. Anaongea hapo, anasema hawa watatu walikwenda wakapita katikati ya jeshi. Niliwauliza, nitapata wapi maji ya kunywa, na ilhali maji haya yako katikati ya Wafilisti? Anasema watatu kati ya wale watu waliokuja katika pango la Adulamu wakasema tuko hapa. Wanasema wakapita kwa ujasiri katikati ya Wafilisti, wakachota yale maji wakayaleta. Mfalme Daudi akasema sitayanywa. Wameyaleta, wamehatarisha maisha yao. Akasema sitayanywa, kwa maana hii ni damu ya Israeli. Lakini hao watu wakati alitaka hata kuyaona yale maji, ni wale watu waliowapokea wakati wa dhiki, wakati wa madeni na wakati wa uchungu. Hawa watu ndio wanahatarisha maisha yao, wanapita katikati ya adui, wanateka yale maji na kumletea. Kama ni utisho, inawezekana. Nisikize kwa makini, usidharau mtu kwa sababu ya jinsi anavyoonekana. Yawezekana hiyo dhiki ndio kiingilio cha hatima yako. Naongea na watu walio hai hapa. Tuongea kuhusu watu wanaosaidia hatima. Hatima tayari ipo, uko nayo, na hatima iko mikononi mwa Mungu. Lakini kuna wakati Mungu anamleta mtu atakayekwambia ili ufike mahali unakwenda,
wacha kwenda hivi, nenda hivi.
Na mtu wa kwanza Mungu anamsaidia kuona hatima ya watu ni mchungaji, na wengi wao wamsikize. Wakienda wapate majeraha, ndio wanasema baba, uliniambia baba nisamehe tu, nisamehe tu, nisamehe. Sasa umetali umeingia kwenye majeraha, wakati mwingine hata hatima hiyo umepoteza. Bwana asifiwe sana. Nasema Bwana asifiwe. Hatima hiyo umepoteza. Msaada wetu unatoka kwa Mungu, lakini wakati mwingine Mungu amewatumia watu. Mungu amewatumia watu. Umebakisha dakika 4 peke yake. Mungu amewatumia watu.
Hawa watu ambao ni wasaidizi wa hatima, wasaidizi wa hatima, nimesema ya kwanza wametumwa na Mungu, na wakitumwa na Mungu wanakuja kufanya kazi ambayo Mungu mwenyewe ndiye angeweza kufanya. Wanakuonyesha mahali unapokwenda, wanaweza kuonyesha njia utakayoipitia, wanaweza kuonyesha ni wapi unapaswa kuishia. Alafu nilikwambia wakati mwingine ni katika kupitia dhiki. Kwa hivyo usimwone mtu anapitia dhiki ukasema humtaki karibu na wewe. Yawezekana ndio kiingilio cha hatima yako. Bwana asifiwe. Nasema Bwana asifiwe. Amen. Wacha niseme hili la mwisho. Baadhi ya hawa watu hawakai kama walio na msaada. Watu wanaosaidia hatima ni watu wa aina gani? Wakati mwingine ni watu wanakaa ni kama hawana msaada, ni kama hawana msaada. Andika hiyo iwapo unaandika, watu wanaosaidia hatima ni watu wa aina gani? Wakati mwingine ni watu wanaokaa kama hawana msaada, kwa sababu mwenye hatima ni Mungu, hiyo hatima yako ni Mungu, na kwa hivyo wao wanaweza tu kukusaidia, lakini wakati mwingine hawana msaada. Anaweza kukusaidia tu, mwingine anaweza tu akakuunganisha, akasema nitafuta kibali, jirani yangu anafanya kwenye hiyo wizara, anakwambia oh, unatafuta ile shule mbona dada yangu anafanya kwenye ile shule. Mchungaji ananitafuta pale Athi River, anani utawala, mchungaji wa Redeemed, mchungaji Muli anipigia simu siku ya Jumanne, ananiambia mchungaji, uko ofisini, nataka kuona. Namwambia msiko ametoka, utarudi saa ngapi? Naambia kule nakwenda mimi sijui nitarudi saa ngapi, niko na mwanangu, binti yangu anataka kuingia chuo cha utalii na ninaambiwa pale mambo ni magumu sana, so tunakwenda kujaribu. Akasema hautajaribu. Nilikuwa mimi, mke wangu na binti yangu Pendo, tumewahi kuja nao hapa kanisani. Akasema usijaribu. Pale secretary wa mkurugenzi wa hicho chuo ni mshirika, tulikuwa tukishiriki na yeye kwenye kanisa moja la Bishop Archbishop Father Gitonga. Father Gitonga ni mzee famous wa Redeemed. Tumekuwa na yeye pale, tumelelewa na huyo baba na kupatia namba yake. Na wewe unapokwenda ukifika, usiulize ulize, mpigie, atakwambia ofisi utakayoingia. Mchungaji ananitafuta kwa sababu ya shida zake, ananikuta na mimi natafutana na hatima ya mwanangu. Hii mambo ya wewe kukataa kuchukua simu, unaweza kuwa unajifungia ati huyu akinipigia ni kuombaomba tu, kuombaomba. Wengine wanaomba na kaka zao ni mawaziri. Bwana asifiwe. Mama yangu, wengine wanaomba kaka zao ni wakurugenzi, ni yeye tu hana, lakini dada zake wanazo. Msaada wakati mwingine unakuja kupitia watu wanakaa kama haiwezekani. Huyu ni mchungaji mwenzangu, ana connection gani na chuo hiki cha serikali? Na akatuambia watoto wengi wanaenda kusoma pale ni watoto wanaohusiana na wakuu wa serikali, raia hivi. Lakini yeye anatafuta kuniona na mimi natafuta chuo cha mwanangu. Mwenye shida ya kuniona ana jawabu ya hatima yangu. Leo kwambia usije ukamdharau mtu. Katika semina hii nitafundisha na naendelea kufundisha kuhusu wasaidizi wa hatima. Inawezekana umekaa hapa ulipitwa na msaidizi mmoja, kwa sababu huenda ulikataa kuchukua simu yake, kwa sababu huyu anakuwa mtu wa shida. Saa zingine watu wenye shida wanajua shida ile unaiendea. Bwana asifiwe sana. Nasema Bwana asifiwe. Tukafika kwenye hicho chuo, mimi na mke wangu na binti yetu tukaingia. Oh, unaweza kuandika huu mstari, nimalizie hicho kisa. Andika huu mstari, andika huu mstari. Samueli wa pili Sura ya 23, alafu ukipata wakati soma kuanzia mstari wa 8 mpaka 39. Samueli wa pili sura ya 23 mstari wa 8 mpaka 39 ni kisa cha Daudi akieleza kuhusiana na watu ambao mwanzoni alipokutana na wao hawakuwa na historia yoyote, hawakuwa wamefanya chochote, lakini wakati Daudi anafika mwisho anaongea habari zao, anaongea anasema fulani, wakati ambapo jeshi la Israeli lilikuwa limepigwa limeshindwa, yeye alisimama kupambana nalo, na alipowashinda Israeli walirudi tu kuja kugawana nyara. Anaongea anatoa hizo shuhuda ambazo huwezi kuzipata popote, lakini hao ndio walikuwa majemadari ambao walimsaidia yeye. Tukafika kwenye hicho chuo, tukachukua simu tukapiga. Tulipompigia akachukua, akasema wewe ni mchungaji wa Deliverance Church Utawala? Nikasema ndio, nimetumwa na mchungaji Muli. Akasema njoo mpaka kwenye reception, sehemu ya mapokezi. Tukaenda mpaka sehemu ya mapokezi, akatuambia uliza hao wakuonyeshe kwenye ofisi ya principal secretary wa managing director wa chuo. Tukawauliza, wakasema panda hiyo ngazi, nini sijui ghorofa ya kwanza, geuka kushoto. By the time tukageuka kushoto, ametuona, sema Pastor Kokonyo, ndio, karibuni hapa, wacha nimalize hii kitu. Akatuambia hivi, hapa ni vigumu kuingia, lakini Mungu aliniweka mimi hapa
kwa ajili ya watu kama nyinyi.
Akasema sheria za hapa, kila mtoto lazima afanye maombi kwa online,
aingie kwenye mitandao, lakini nyinyi tulieni hapa. Akaenda akaleta fomu, akasema jaza, lipa pale shilingi 1,000 ya kujisajili, leta hiyo fomu iweke hapa. Akasema mimi mwenyewe nitaipeleka kwa mkuu wa chuo.
Na ilipelekwa kwa mkuu wa chuo. Nilikuwa niko Tanzania, nilikuwa Uganda na hubiri, naona natafutwa na huyo mama. Watoto wote ambao walikuwa wanaingia mwaka huo wameingia. Hii ni wiki ya ngapi? Ya pili. Mimi na mke wangu tumevunjika moyo, tumempeleka kwenye chuo kingine Ngara, KTTC, inaitwa ITTC ama KTTC, tumempeleka huko na ameingia siku ya kwanza. Na hiyo siku ya kwanza mimi niko nahubiri Uganda kwenye mikutano, naona napigiwa simu kutoka Kenya. Nikimpigia simu pati, nikampigia mke wangu nikamwambia dada fulani Catherine Kitua, Catherine Kitua ama anaitwa nani, anapiga simu, hebu mpigie. Mama kumpigia akasema, sikia mama, watoto walikwisha kuingia ni wiki mbili sasa zimepita. Leo hii nimeingia ofisini, mkuu wa chuo ameniita, ameniuliza yule mtoto wa mchungaji ulitaka fomu yake hapa aliingia? Akasema hapana, hakuitwa. Akasema hakuitwa vipi? Wapi hiyo fomu yake? Akawa mkali, wakapekua wakapekua. Sasa alikuwa anatupigia kujua kama tulibaki na tulitoa kopi ya hiyo fomu ili mtoto kesho aje shule, kesho aje shule. Mimi nikamwambia, mama akamwambia hapana, hatuna hiyo fomu, lakini akasema hapana, tumeipata, ilikuwa kwenye meza ya mkuu hapa. Mtoto wetu akaingia pale akasoma kama watoto wa mawaziri, soma kama watoto wa wakurugenzi Kenya, wakati wazazi wanawaleta na magari na sisi umeomo tu na magari na hizi suti za Tanzania hizi. Wakimuuliza mtoto wetu, hivi baba yako anafanya kazi gani? Mtoto wetu anaambia baba yangu ni mchungaji. Anasema hapana, wachungaji wengi wanang'ang'ana, hawakuwa na magari ya namna hii na hawavai namna hiyo. Na sisi kama pili, wasaidizi wa hatima wakati mwingine wakai kama msaada, kwa sababu msaada wako haupatikani kwa watu, unapatikana kwa Mungu. Isipokuwa watumwe wa Mungu hawawezi kuja, isipokuwa wapewe na Mungu hawawezi kupatia. Na mwombea kila mmoja hapa katika kanisa hili, katika mwaka huu, Bwana afungue macho yako uweze kuona ni nani huyu Mungu ameweka maishani mwako. Jina la Bwana libarikiwe. Nasema jina la Bwana libarikiwe. Mchungaji yeye si mwalimu huko, lakini anajua mtu anayejua mkubwa. Mkubwa huyo anauliza wiki mbili zikiwa zimepita, wa mchungaji alichukuliwa akaambiwa, akawa mkali, hajawahi kutana na sisi.
hivi yule mtoto
Mtoto wetu amefuzu, hata sisi hatujai mtafuta huyo mtu kwa sababu haonekanagi. Naomba tusimame. Kesho naendelea na ile fundisho, naomba usikose, na ikiwezekana wahi wakati napoanza, kwa sababu mara nyingi tumemlilia Mungu, tumetafuta msaada kutoka kwa Mungu, na wakati mwingine tunaukosa, tunapoukosa tunashindwa. Askofu, naomba dakika mbili nieleze hiki kitu ambacho nikipitia maishani. Baada ya aliyekuwa mchungaji wa Lucy kunifungulia njia za kwenda Marekani, miaka hiyo ulikuwa haupatiwi visa bila kuwa na bank statement. Bank statement inayoonyesha kuna fedha ambazo unaweza kutumia na fedha ambazo unaweza kununua nazo ticket. So nikamwendea Baba Askofu Masinde nikamwambia naomba statement ya kanisa la Umoja, kanisa kubwa lile. Akaniambia njoo, unaenda interview lini? Kwenye mahojiano? Namwambia nitakuwa nakwenda siku ya Alhamisi. Akaniambia njoo Jumatano. Nilipokwenda Jumatano walikuwa wamempatia dada mwingine ambaye alikwenda naye kwenye ubalozi. Ubalozi ukasema hii statement ya hii kanisa imetumika sana hapa, imetumika hapa sana, sasa hatuitaki. Na huyo dada wakamnyima hiyo visa. Wakamnyima hiyo visa. Asante. Walipomnyima visa na mimi ninakwenda Jumatano, akaniambia Emmanuel, hiyo bank statement imekataliwa na Marekani. Angalia ndio hii hapo, walipiga muhuri. Hawaitaki sasa huko. Nikamuuliza baba, mimi naenda kesho, nitakuwa naenda mapema, wewe hauna bank statement yako? Akasema Emmanuel, ya kwangu inakaa vibaya sana, hiyo watafukuza. Ya kwangu haiko vizuri, imelipia watoto karo ya shule, haina kitu. Alafu mimi nikanyamaza pale, akanipa chai na kunywa chai, lakini najua sasa ndoto zangu za kwenda Marekani hazitafanikiwa. Yeye ndiye alikuwa nipatie msaada, hana. Alafu akapaza sauti yake akasema, Emmanuel, wewe amka kesho, nenda kwenye huo ubalozi, utapata ushuhuda wa kuambia watu. Mimi nimekuja unipatie bank statement, unaniambia wameikataa. Na hiyo ukiwapa ndio wanakupatia visa. Mtu amekwenda nao pale wameikataa, kwa hivyo wakamnyima visa. Unaniambia mimi niende bila bank statement, napata ushuhuda wa kuambia watu? Wasaidizi wa hatima wakati mwingine wanakaa kama hawana msaada. Alhamisi nikaamka asubuhi saa 9 asubuhi nikajiandaa, saa 11 nilikuwa kwenye foleni. Foleni zilikuwa ndefu. Hatimaye jioni kabisa kama saa 11 wamefunga geti, wale lango, wale wote tuko ndani, watatufanyia mahojiano tumalize. Nimekaa nimechoka, sijala, sijanywa chai, sijala lunch, chakula cha mchana. Nikasikia mara moja jina langu limeitwa na mwanamke, Emmanuel Kokonyo, Emmanuel Kokonyo. Nikaenda kwenye hilo dirisha, akaniambia kwa Kiingereza hivi, mimi nimechoka, nataka ninapokuuliza swali unanijibu mara moja kwa kifupi, sawa? Nikamwambia sawa. Akaniambia unakwenda wapi? Nikamwambia nakwenda Virginia. Kufanya nini? Nakwenda kwenye conference. Wewe umeoa? Nikasema ndio nimeoa. Unakwenda na mke wako? Nikasema hapana. Wapi thibitisho umeoa? Nikiwa ninatafuta certificate, cheti cha ndoa. Ni mtu aliniambia beba pia picha umepiga na mke wako siku ya harusi. Nikachomoa hiyo picha nikaiangalia kwanza, nikampatia, alafu naendelea kutafuta. Akaniambia huyu ndio mke wako? Nikamwambia ndio. Akasema una mke mrembo na unamwacha? Nikasema itabidi abaki, mimi ndio nakwenda, nitarudi. Akasema ni sawa. Sasa lile dirisha la kulipa limefungwa mpaka kesho, njoo hapa saa 4 ulipe pale upatiwe visa yako. Niliokota, nimeitishwa bank statement hakuna. Niliokota makaratasi yangu nilikuwa nayaweka hapa, nilikuwa nayapanga hapa, taenda kuyapangia mbele, asije akakumbuka kwamba hajaniitisha. Nikatoka humo tembea mpaka barabarani, nilikuwa nimeyapangia barabarani chini hivi. Usikie kwa makini, wasaidizi wa hatima Wakati mwingine hawana msaada, lakini wasikilize. Mpaka leo ninatoaga huo ushuhuda kwa watu. Yawezekana fedha na dhahabu sina, lakini kile nilicho nacho nitakupatia kwa jina la Yesu wa Nazareti. Hebu inua mikono yako, mwambie Bwana, kwa hili ambalo nimesikia leo, nisaidie kutembea katika huo ufunuo wakati Baba Askofu anapokuja. Inua sauti yako tena, hata usinong'one, inua tu sauti yako sasa hivi, mwambie Bwana, Bwana nisaidie, Bwana nisaidie. Tangu Januari umepokea neno la kinabii, lakini inakaa kama hili neno bado halisaidii. Umeombewa mara tatu mara nne, lakini mwenyewe machoni pako unaona kama hii haisaidii. Mungu amenituma baada ya askofu kuandaa hii semina, ameweka hili neno nije niwaambie watu wa Gilgali, mko na hatima. Una hatima katika masomo hayo, una hatima katika ndoa hiyo, una hatima hapa kanisani. Hili kanisa lina hatima, lina watu mbalimbali Mungu atawatuma hapa, wengine watakusaidia wewe kuingia katika hiyo hatima. Pana watu wako katika njia wanakwenda kuifikia hatima yao, lakini wamechoka, ni wachovu. Mungu analeta mtu atakaye kushika mkono, mtu ambaye atakuwa ni kama anakuongezea nguvu, mtu atakuwa ni kama anakuongezea mafuta ili kasi iweze kuongezeka, ufike katika hatima yako. Hautakufa moyo, hautashindwa, utafika katika hatima yako. Leo Mungu amenituma niweze kufundisha kuhusiana na wasaidizi wa hatima. Ninamwombea mtu hapa, msaidizi wa hatima yako, kama yuko Dar es Salaam ahamie Mwanza, kama yuko Kigoma ahamie Mwanza, kama yuko dhehebu nyingine ahamie ndani ya dhehebu hili, kama yuko kwenye kampuni nyingine aletwe kwenye kampuni iliyopo, kama yuko kwenye ofisi nyingine aletwe kwenye ofisi ambayo uliyopo. Ninamwombea msaidizi wa hatima yako, Bwana amlete aweze kutazama na macho ya kiungu na kuona kwamba ametumwa kwako. Inua sauti yako, mwinulie Bwana sauti yako sasa hivi. Yakasatalabakatosiande yemegedosiatodalabahanda zao.
Katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Hebu omba Mungu aendelee kukusaidia kuweza kuwatambua wale ambao wana hatima yako. Hawafanani. Wakati mnaona mtu kama hafanani, lakini kumbe ndio huyo Mungu amemtuma kwa ajili yako, na ana jambo ambalo Mungu atamtumia kukupeleka kwenye hatima yako. Kuna wengine wakati mwingine tumewapuuza, kumbe ndio wenye hatima. Kuna watu wengine tuwatazama hali zao tukawaacha, kumbe ndio walikuwa na hatima zetu. Hebu omba Mungu akupe ufahamu, Mungu akupe ufunuo wa kuweza kufahamu na kupambanua katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Baba, tunasema asante. Baba, tunakubariki, tunakutukuza. Asante kwa ajili ya neema ya ajabu. Asante kwa ajili ya mkono wako ulio hodari. Asante kwa ajili ya Roho Mtakatifu ambaye umemtuma kupitia mtumishi wako kuleta ujumbe huu ambao una maana sana kwenye maisha ya kila aliyeko mahali hapa na kila ambaye atasikia, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Baba, chukua heshima, chukua utukufu wote, chukua shukurani. Naomba kila mmoja apige makofi kwa Bwana Yesu, kimshukuru,